A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake juu yetu.
Sasa wengine
Alhamdulillah, tunaendelea na
kwa hapa.
darsa yetu kama ilivyo kawaida, kila siku ya Alhamisi huwa tunakutana katika ukumbi wetu huu, tunaokuwepo hapa na wale ambao wanakuwa nje ya hapa, tunashirikiana kwa namna moja ama nyingine,
Yakuna maka wana ni sana.
tunashirikiana kwa namna moja ama nyingine, tunasoma Qur'ani au kitu chochote kingine, na tumeanza wiki iliyopita Suratu Nuh na leo tunatokea aya
Waalaikum salaam. Mungu ni asama.
ya 15. Katika aya hii ya 15 ya Suratu Nuh, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuelezea Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam na kazi aliyoifanya na mapambano aliyokutana nayo na juhudi aliyoifanya, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea na kutuonesha uwezo wake na juu yetu kuchukua hatua za kutambua mwenye uwezo wa kuyafanya haya hapana isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa hiyo ndiyo anastahiki kuabudiwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuuliza, alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa waja'ala al-qamara fihinna nuran waja'ala ash-shamsa siraja. Hapa bimaana litakriri, kuthibitisha kwamba ninyi hamuoni kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kaifa khalaqa Allahu, namna gani Allah subhanahu wa ta'ala ameziumba sab'a samawati tibaka, mbingu saba zilizokaa kwa tabaka moja baada ya nyingine, na ameziumba. Hakuna katika sura nyingine, Allahu alladhi rafa'a samawati bighairi amalin tarawna, Allah ndiye ambaye ameinua mbingu pasipokuwa na nguzo wala nyenzo yoyote, lakini ameiweka juu tu. Katika utaalamu na ujanja wa wanadamu, uwekaji wao, utengenezaji wa vitu angani, lazima apate sapoti kwa namna yoyote ile, naweza kuwa ya moja kwa moja au sapoti vyovyote vile, lazima aweze kupata sapoti kutoka ardhini ili kitu chake kiweze kuwa kipo pale angani au hewani kinafanya kazi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameziumba hizi mbingu saba tabakan, moja baada ya nyingine. Hamtambui na kuthibitisha uwezo wake na ukubwa wake, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea uumbaji wa mbingu, la khalqu samawati wal ardi ashaddu min khalqi nnas, uumbaji wa mbingu ni jambo zito zaidi kuliko kuwaumba wanadamu. Lakini yeye Allah subhanahu wa ta'ala ameziumba, walam ya'ya bi khalqihinna, wala hakupata tabu kuziumba hizo mbingu, wala hakutumia nguvu, wala hakukusanya raw material, wala hakuwa na hivi wala kile. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ameziumba na akaziambia akaiambia ardhi na mbingu, itia tauan au karahan, ninyi mtokee kwa namna ile ambayo anayoitaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, tauan, kwa kutii, kwa maana kwamba wakikubaliana hivyo, au karahan, au hata kama wakubali, lakini watokee kwa namna hiyo. Kwa hiyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala ameziumba mbingu hizi saba, ni sehemu ya kutuonesha sisi uwezo wake na ukubwa wake, na kwa hiyo tuchukue hatua kwamba tutambue na tuchukue hatua kwamba huyu ambaye ameziumba hizi mbingu saba ndiye anafaa na kustahiki kuabudiwa na kutumikiwa. Wajaala alqamara fihinna nura, na akaweka katika mbingu hizo akaweka mwezi wenye kuakisi mwanga, wenye kutoa nuru. Wajaala shamsa siraja, na akalifanya taa jua kuwa ni taa. Chuoni wa zama zetu wapo walioelezea Allah subhanahu wa ta'ala kuelezea mwezi kwamba ni nuru, wenye kutoa nuru, bimaana hauna asili ya nuru moja kwa moja, bali unaakisi mwanga wa jua ndio ambao yeye unautoa ukauangaza hapa duniani. Lakini yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo ameweka kule mbinguni mwezi, jua, vyote ameviweka kule kwa ajili ya kuangaza katika samai dunia, uwingu huu wa dunia, kama ambavyo tunaona na sisi tukanufaika kwavyo, kwa mwezi tukanufaika na kwa jua tukanufaika. Taalamu anatuambia mwanga wa jua ndio chanzo cha nishati, chakula, mimea inatengeneza vyakula yenyewe kwa kutumia mwanga wa jua. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea jua, ameliweka jua kuwa ni chanzo cha nishati, ni mwanga, ni taa. Kwa hiyo ni juu yenu kutambua uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliyafanya hayo ndiye anapaswa kutumikiwa. Wallahu ambatakum min al-ardi nabata, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba kutoka katika ardhi, katika udongo. Wallahu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuiumba mbingu na kuziumba ardhi na vingine, ambatakum, amewaumba ninyi min al-ardi, kutoka katika ardhi, nabata, kama vile mimea inavyoota. Na hapa anamwelezea baba yetu Adamu alayhi salatu wasalam, kama sisi leo tunaitana wanadamu. Mwanadamu maana yake ni mtoto wa Adam, sababu asili yetu sisi kullukum min Adam wa Adam min turab, nyote ni mnatokana na Adam na Adam ametokana na udongo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala tuelezea asili yetu sisi, asili yetu ni udongo ambao ameumbwa mzee wetu Adam alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ametuumba sisi kutoka katika hii ardhi. Hebu tafakari namna gani ardhi namna ilivyo, lakini ndo wanadamu ndo chanzo chake. Wanadamu ametokana na ardhi. Kwa hiyo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuumba, akafanya baadaye uumbaji wake akabadilisha kutoka katika njia ya moja kwa moja ya udongo, basi akajalia thumma ja'alna, kisha tukamfanya yeye mwanadamu baada ya kumtoa min sulalati min tini, tukamfanya atokane na nutfa, na tone la maji yanayotokana kwa mchanganyiko wa maji ya mama na baba, ndio anapatikana mwanadamu. Kwa hiyo zingatieni, tafakarini yule mwenye kuyafanya haya kwenu, basi mnatakiwa kumtumikia na kumwabudu. Falyanzuril insanu mimma khuliq, Allah anatuambia naangalie mwanadamu namna gani alivyoumbwa, ajitafakari na kujizingatia vile ambavyo alivyokuwa yeye ameumbwa, na mpaka akafikia katika hali ya namna hiyo, na akapata nguvu, akapata hivi, akapata hivi. Na wengine wa minkum man yutawafa, wapo wanaokufa min kabla hawajafikia hata ule umri, wengine wanazaliwa wameshakufa, wengine anakuwa mzee wake anatumaini sasa nitamtuma kijana wangu, siku zake zimekwisha. Wengine wanakaa ila ardhil umri, mpaka katika umri uliokuwa chakavu kabisa, wa kupoteza kila kitu, akili zimepotea, nguvu zimepotea, kila kitu cha kusaidiwa. Kwa hiyo utaona yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anayafanya haya. Kwa hiyo ni juu yetu kama hivyo ndivyo sasa kuchukua hatua na kutambua ukubwa wake na kumtumikia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma yu'idukum fiha, kisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala atarejeza katika hiyo ardhi. Wa yukhrijukum ikhraja, na atawatoa katika hiyo ardhi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura nyingine anasema minha khalaqnakum, katika hiyo ardhi tumewaumba ninyi wanadamu, ndio asili yenu, tumemuumba baba yenu Adamu alayhi salatu wassalam. Wa minha nu'idukum wa fiha nu'idukum, na katika hiyo ardhi tutawarejeza tena. Kifa tunazikwa katika ardhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kila tunavyokufa leo tunazika ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu, ala kulli hali tunawafukia katika ardhi. Wa minha nukhrijukum taratan, na kisha tutawatoa katika hiyo ardhi mara ya ngine au mara ya mwisho tutawatoa ya kuja kukusanywa mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pale ambapo atakapokuja kuwakusanya, mjiandae namna gani mtakutana naye Mola wenu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatengenezea hayo yote, basi mtumikieni. Wallahu ja'ala lakumul arda bisata, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewekea hii ardhi kwenu ninyi kama ni tandiko, mtembee na mfanye mnavyotaka, kama hivi tunavyotembea tembea katika ardhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, anasema huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakib, amewekea ardhi sahala kwenu, mnatembea katika viunga vyake vya dunia. Ukitaka kwenda mashariki ya mbali nenda, magharibi ya mbali, kaskazini, wapi, nyie nendeni tu, Mkajinafasi mkaangalie, mtafakari. Wanakwenda kwa ajili ya kutafakari, wanaenda kwa ajili ya kuenjoy, wanaenda kwa ajili ya kutafuta maisha. Tembeeni. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha. Kwa hiyo Allahu ja'ala lakumul arda bisata, amewekea ardhi kwenu ninyi ni tandiko, mnatembea mnafanya mnavyotaka. Anayetaka kulima analima, anayetaka kujenga anajenga, anayetaka sijui kupasua barabara anapasua, anayetaka sijui kuweka hiki anaweka hiki. Allah subhanahu wa ta'ala amewawezeshea, ameifanya ardhi dhalulan kwenu ninyi kwa ajili ya kufanya na nyepesi iendane na mahitaji na matumizi yenu. Wanaokuwa katika maeneo ya mashambani kwa ardhi imekuwa sahala kwa ajili ya matumizi ya kilimo na hivi, wanakuwa katika maeneo ya mijini kwa kujenga majumba na hivi, ardhi inakuwa nyepesi kwa njia hiyo. Kila watu kwa mujibu walivyo katika maeneo yao waliopo ufukweni huko baharini, ardhi yao kwa namna yao wanavyoweza kutengeneza miundombinu yao hao namna gani ambavyo wanaweza kufanya. Ala kulli hali, huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula, basi famshu fi manakibiha wakulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala lakumul ardha bisata, amewekea ardhi, ameitandika kwa ajili yenu ninyi muitumie kwa ajili ya maslahi yenu, manufaa yenu, muweze kuimarika kiafya, kiakili na muweze kutekeleza awamiri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Litasluku minha sublan fijaja, tengenezea uwepesi mpate kupasua njia. Tengeneza barabara, zikiwa barabara za kawaida za mwendo kasi, zikiwa za hivi na hivi. Allah subhanahu wa ta'ala amewatengenezea mazingira. Ni ninyi tu wenyewe kujipanga namna gani mtakavyochonga na kutengeneza barabara zenu na njia zenu na hivi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amewekea ardhi hiyo iwe nyepesi. Mtakapoamua hapa tutengeneze barabara, basi mtaweza kutengeneza barabara ya vumbi, mkasafisha, mkaweka mawe, mkaweka lami, mkatengeneza hivi. Almuhimu, Allah subhanahu wa ta'ala amezifanya ardhi kwenu ninyi ni nyepesi. Kwa hali hiyo basi, mtumikieni huyo Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuwezesheni, aliyowawekea mazingira rafiki kwa ajili ya matumizi na mahitaji yenu kwa mujibu wa maeneo yenu, namna ambavyo mlivyo, na hata mkitaka kutoka eneo moja kwenda nyingine ni jepesi, ni wepesi kwenu. Basi tumieni vizuri fursa hiyo na mupate kumtumikia na kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anaturudisha tena kadhia ya Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam. Sema qala Nuhu, Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam, sema rabbi innahum asawni, hawa jamaa bado hawanisikilizi, wameendelea kuniasi na juhudi zote nilizozifanya. Inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra thumma, nimefanya juhudi zote lakini bado wameendelea kuwa wakaidi. Innahum asawni, hawakunisikiliza mimi, lakini mbaya zaidi hawakunisikiliza mimi, wameniasi. Wattabau, wamefuata man, kuwafuata wale ambao kwamba lam yaziduhu malu wa waladuhu illa khasara, haitomzidishia mali yake wala watoto wake ila masikitiko na majuto tu. Wamefuata watu viongozi watapeli waovu, tughatu arruasa, watu waovu wao ndo wamewafuata, wakawaona hawa ndo wakuwaigiza, badala ya kufuata mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuja na miongozo na maelekezo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jamani, pitieni humu. Lakini watu wanaacha miongozo ambayo waliokuja nayo Allah subhanahu wa ta'ala, wakatengeneza miongozo yao, miongozo feki, miongozo ya kuzidiana akili, ya kutapeliana na hivi. Watu wakaacha muongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakafuata miongozo yao ya kipotofu, ya isiyokuwa na natija, isiyokuwa na hivi. Basi haya ndiyo tabia kadaabi ali Firaun, kama ilivyokuwa watu wa Firauni mwenendo wao wa kuacha miongozo sahihi, basi ndio siku zote watu waovu mwenendo wao ni hivyo hivyo. Kwa hiyo wattabau man lam yazidhuhu maluhu wa waladuhu illa khasara wa makaru, na wakafanya njama makran kubara, wakafanya njama na hila zilizokuwa kubwa mno, wakatengeneza mikakati mbalimbali ya kutonisikiliza mimi, wakatengeneza vijiwe maskani, wakatengeneza hivi. Ala kuli hali, wakawa wanatumia hila na mbinu mbalimbali za kutonisikiliza mimi. Mara wakasema huyu mwendawazimu, mara huyu amechanganyikiwa, mara huyu yuko hivi. Ala kuli hali, wameyafanya hayo ili tu wasiweze kunifuata mimi miongozo ambayo ulionikabidhi ewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo pamoja na hayo, katika jumla ya njama zao, wakalu la tadharunna alihatakum, wakawa wanaambizana kusema jamani, Huyu msimsikilize huyu Nuhu alayhi salatu wasalam. La tadharunna alihatakum, msiache miungu yenu, mambo yenu msiache mambo yenu ya asili. Watu mpaka hivi leo wanaambizana bana, haya mambo bana ya wazee, haya mambo ya hivi, mambo ya asili, mambo ya matambiko, mambo ala kuli hali, watu wanaambizana msiache, La tadharunna alihatakum, msiache matambiko yenu, miungu yenu mnayoabudia, mlioachiwa na wazee wenu, msiache hata siku moja kwa ajili ya huyu. Wala tadharunna waddan, wala msiache kumwabudia huyo waddan, wala suwaan, wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Hii ni miungu mikubwa, ni masanamu yao makubwa, lakini kwa asili hawa watu watano ni wacha Mungu swalihin, ni wacha Mungu waliokuwepo kabla ya Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam, wamekaa wameishi wakitaabadi, wakifanya ibada mbalimbali. Walipofariki hawa, kufa kwao hakukuachana sana baina ya mmoja na mwingine, na wao walikuwa ni wacha Mungu, wanachuoni na hivi kama alivyosimulia Imamu al-Bukhari rahimahullahu kwamba hawa walikuwa ni wacha Mungu waliokuwa wanatekeleza ibada na wanafundisha watu. Sasa walivyofariki na kuanza kupungua wale wanachuoni maalim, basi Ibilisi akawatokea waliokuwepo akawaambia, mnajua hawa ni watu wakubwa, hawa ni wacha Mungu, hawa ni mashekhe, hawa ni hivi, hawa ni hivi. Ni muhimu mno kuweka kumbukumbu zao, ni muhimu mno kuweka kumbukumbu zao. Jengeeni makaburi yao na wekeni picha zao. Kajengea makaburi, wala hawakuwa na wala hakuambiwa wafanye jambo lolote baya. Kajengea kaburi, akaweka picha zao, Ibilisi akapotea zao, na wao wakaendelea. Wameweka tu kumbukumbu za kuwakumbuka watu wema. Kaendelea jailun baada jaili, kizazi kinazidi kupotea, elimu inapungua katika jamii. Baadaye Ibilisi akashuka tena akasema, nyinyi mnajua hawa ni watu wema na wenzenu waliwatambua na waliwathamini sana, ndio maana mnaona wamejengea, wameweka hapa picha zao. Sio kwamba wao walikuwa hawana akili, ni watu waliokuwa na akili na maarifa, ni watu waliokuwa wametambua nafasi yao na thamani yao, wakaamua wawajengee hizi makaburi, waweke picha zao na hivi na hivi na hivi na hivi na kadhalika. Walikuwa wanawaabudia. Nyinyi kwa nini msiwaabudie? Nyinyi mna akili, nyinyi mna wazo kuliko wazee wenu, kuliko hao wacha Mungu mnaosikia waliopita hapa na pale. Ishapita generation nyingi, maskini ya Mungu, na wao wamebakia watu wa kawaida tu, hawana maarifa ya dini. Akasema lakini kweli bwana, isingekuwa hawa sio watu wakubwa hawa, wasingejengewa. Mbona watu wangapi wamekufa tangu miaka hiyo, hakuna, hatuoni hata athari zao. Hawa ni watu wema, ni watu wakubwa, lazima tushughulike katika kuabudia. Wakabadili ibada, badala ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wakaanza kuabudia wao. Ikaendelea katika sura hiyo. Basi kila mtu akizaliwa anajua Wadda ni Mungu, Suwa ni Mungu, Yaghutha ni Mungu. Kumbe ni watu wema tu wale, wala hawahusiki na yote ambayo wao wanayoyafanya, maskini ya Mungu. Sasa hii ni athari ya kukosekana kwa maarifa na ya elimu, ni athari, na wanachuoni ndo wanaondoka kila leo. Ukikaa unasikia wanachuoni wanaondoka, wanafariki. Kwa hiyo kunakuwa na hatari kubwa kabisa ya kutokea mambo ambayo mkayaona yapo katika dini, ile hali ya kuwa hayo mambo hayapo katika dini. Kwa hiyo ni muhimu mno kuchukua hatua zinazofaa za kujiendeleza na kujua misingi imara ya dini iko wapi, na kuona kwamba kile ambacho utakachoambiwa kwamba hiki kinafaa wewe kifaa, ni kitu cha msingi kabisa. Misingi ya dini ni mambo ambayo kila mtu anatakiwa aweze kuyafahamu ili asije akapotoka na kutoka katika mstari. Kwa hiyo watu wa Nuhu wakaambizana, bwana msimsikilize bwana, endeleeni kuabudia haya mambo ya wazee wenu walioacha. Hawa Wadda, Suwaa, Yaghutha, haya ni mambo ya kurithi, haya mambo ya kurithi haya, msiache bwana, mnataka kumsikiliza Nuhu wa juzi tu huyu ni eh? Haya ni mambo ya kawaida. Hata Firauni alimwambia Musa, alam nurabbika fina walida, we Musa unageuka leo, mi umelelewa ndani ya nyumba hii nikiwa mi Mungu, leo unageuka we Musa unanigeuka mimi. Alam nurabbika fina walida, hatujakulea wewe sisi kama mtoto katika nyumba hii, leo unanigeuka unadai wewe kuwa Mungu bwana. Haya habari gani bwana? Kwa hiyo watu wanazitumia fursa hiyo. Ni muhimu mno kuchukua hatua zinazofaa kujiendeleza, na ndio maana alhamdulillah kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ile alivyotuwekea wepesi na kututengenezea mazingira rafiki kwetu, tunakutana hapa, wengine tuko hapa katika msalla wetu hapa, wengine wako katika shughuli zao, Kila mmoja ananufaika kwa darasa hizi. Ndio ile Allah subhanahu wa sakhara lakum ma fi samawati wa ma fi ardi, amewawepesishia aliyopo mbinguni na ardhini ili mpate kujiendeleza, mpate kutekeleza awamiri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu tuchukue hatua ya kuongeza maarifa za dini kwa namna yoyote ile, ikiwa njia za moja kwa moja, ikiwa njia za online na hivi, alhamdulillah. Kwa hiyo hawa walipotoka maskini ya Mungu kwa sababu ya kutotambua asili hawa ni kina nani. Wakad yadhallu kathira, na wamepoteza wengi kwa hayo, wamepoteza wengi hawa jamaa, wamepoteza wengi wakad yadhallu kathira, wamepoteza wengi. Wala tazidi dhalimina illa, na wala hakuna kinachozidi kwa hawa watu madhalimu ila ni upotevu tu. Na Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wasallam kwamba wewe ondoka katika jahazi, wa man amana, na walioamini, lakini wama amana maahu illa, katika kauli zinazozungumzwa watu wa Nabiullahi Nuhu alayhi salam aliokaa nao miaka 950 walioamini, wanaozungumza kwamba waliamini wengi walikuwa 80, lakini wapo walikuwa watu 9 tu ndio walioamini, walikuwa 4, walikuwa 5. Yani ala kuli hali watu walikuwa ni wachache mno waliomwamini. Vyovyote idadi ya watu waliokuwepo, hata kama kulikuwa na watu 500 katika zama hizo, lakini katika watu 500 wanaamini watu 80 tu. Ni kuonesha ni kwamba namna gani watu walivyokuwa wakaidi na jeuri wasiotaka kufuata miongozo. Basi Allah subhanahu wa ta'ala asema mimma khati'atihim, kwa makosa yao, kwa makosa yao walioyafanya ya kutomwamini na kutofuata mafundisho na maelekezo na miongozo aliyokuja nayo Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wasallam, ughriku, waliangamizwa kwa maji. Faudkhilu nara, wakaingizwa katika moto. Falam yajidu lahum min duni llahi ansar, hawakumpata yeyote wa kuwasaidia kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya yalitokea baada ya Nabiullahi Nuh alayhi salam kuomba dua. Aliomba dua, rabbi anni maghlubun, fadaa rabbahu anni maghlubun. Nabiullahi Nuh alayhi salam alimwambia, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, anni maghlubu, nimeshashindwa hapa, nimeshindwa kabisa hapa, nimeshindwa kabisa. Kwa hiyo fantasir, lete nusura yako bana, mie nimeshindwa kabisa kabisa. Hapa anasema qala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara, ewe Allah usiache katika hii dunia nyumba ya makafiri. Hawa ni watu waovu, kama alivyosema kule juu, wala tazidi dhalimina illa, wataendelea kuleta uharibifu hawa ukiwaacha. Innaka intadharuhum, hakika ya wewe ukiendelea kuwaacha hawa yudhillu ibadak, watapoteza waja wako, watawaharibu, watawavuruga, watawashawishi na kuendelea kama unavyoona wanavyofanya. Wala yalidu, na wala hawaendelei kuzaa ila fajiran kafara, ila waovu waliokuwa makafiri. Allah subhanahu wa ta'ala wamalize kabisa. Nabiullahi Nuhu alayhi salam, manake ameshachoka kabisa, juhudi anaifanya usiku na mchana hivi, lakini anakutana na upingamizi na upinzani uliokuwa mkubwa kabisa. Lakini Nabiullahi Nuhu alayhi salam akaomba dua ya jumla, Rabbi ighfirli wa liwalidayya, ewe Allah nisamehe mimi na wazee wangu, waliman dakhala baiti ya mu'mina, na atakayeingia katika nyumba ya waumini, maana msikitini na hivi na hivi, akawa mtekelezaji, walilmu'minina walmu'minati, Allah wasamehe waumini wanaume na waumini wanawake. Lakini wala tazidi dhalimina, la haizidi kwa madhalimu, siongezi chochote kwa madhalimu, illa tabara, ila ni maangamivu tu juu yao. Kwa hiyo hii ni kuonesha namna gani Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wasalam alivyokuwa amepambana, amefanya kazi kubwa, lakini akapata watu wachache kabisa waliokuwa wamemwamini. Ala kuli hali, hapa tunakuwa tumehitimisha sura yetu tuliyoianza wiki iliyopita, surati Nuhu alayhi salatu wasalam. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze, atuwafikishe kuweza kuyafanyia kazi miongozo yake na maelekezo yake. Ala kulli hali, kama tulivyoelezea, tunaendelea kuhimizana hizi fursa tuendelee kuzitumia popote. Ukisikia kuna darasa ya online na hivi kama hivi, basi watu waendelee kuzitumia ili tuweze kuongeza maarifa katika dini yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.